Bodaboda naye amejua kusimama mbali. Ah, ananifanya mpaka natembea. Yule si mke mkubwa yule. Hata sijui kwa nini nimepita njia. Nilikuwa sitaki kabisa kukutana naye. Ah. We Zai, simama bwana hapo, nimeshakuona. Unajificha nini? Ehe, unasemaje? Alafu nani akukimbie wewe? Nikukimbie kwa lipi labda? Ah, mna mdogo wangu, nimeona kama unataka kukata kona vile. Nikazani labda unanikimbia. Hata hivyo sijakuona siku nyingi. Waendeleaje na maisha? Kama unavyoyaona, maisha yangu ni mazuri sana. Tena ni zaidi ya mazuri. Na kuona mwenyewe ulivyong'aa, yaani umependeza, umenenepa. Inaonekana ndoa yako imekukubali sana. Kwa nini ndoa isinikubali? Nakula bure, nalala bure, napewa ninachokitaka. Mwanaume wa kwangu peke yangu. Sina mambo ya kujibanabana ukewenza wala nini, wala sina kubishana naye kama wewe. Mwanahamisi amekuganda kama kupe, ulivyo una hata aibu. Yaani mwanamke sijui ukoje. Unapenda kuolewa. Yaani ningekuwa mimi nisingeweza jamani. Hivi kwa nini unampenda ule mzee na anakufanyia mambo yote yale? Amemleta baby mama ndani mwenye mimba na umetulia tu. Hey, unalo babu. Eh? Mjiangalie, una kila kitu lakini umekaa unaonga mwanaume. Yaani unamnunua mwanaume, mapenzi hayanunuliwi babu. Iga watu kama sisi, tunapendwa. Eh? Tunapendwa tukapendeka. Eti mimi mwenyewe naona unavyopendwa. Alo, kinakuchekesha nini kigagula kama rais? Thubutu kuachika kwa mzee Musa. Kwani unamng'ang'ania? Kwa sababu unajua ukitoka pale hakuna hata atakaye kuangalia mara mbili. Kigagula wewe. Mbona maneno yanakutoka bibi? Ndiyo nakubali mimi kigagula. Ndiyo nakubali mimi hamna atakayeniangalia mara mbili. Wewe si mzuri sana. Mbona umepandishwa cheo na usemi? Unajishaua tu hapa. Maneno yanakutoka. Dada, umepandishwa cheo. Tunajua. Eh? Vipi? Raha ya kupandishwa cheo unaionaje? Unamaanisha nini? Usijifanye uelewi. Umepandishwa cheo. Mumeo kaoa. Tena nasikia kamuoa rafiki yako kipenzi. Mwajuma mpika miogo pale kwenye kona. Jamani, Mungu achaitwe Mungu. Mungu anajibu kwa wakati nyie. Eh? Zai, sasa hivi una ukewenza ndani, unaonaje? Unausikiaje utamu? Huu mtaa umezoea sana maneno hadi amekufikia wewe. Hey. Kwa taarifa yako, Idi hawezi kuoa. Huo ni uongo. Nenda kamwambia alikwambia vizuri. Wananionea wivu. Nipo na ndoa yangu. Lele lele, napendwa na mume wangu. Ananipa ninachokitaka. Ataoa vipi? Watu ni waongo bwana. Sasa kama unaendelea kusikiliza maneno ya watu, utajijua mwenyewe. Mimi ninachojua niko kwa mume wangu peke yangu. Na hala hawezi kuoa. Au amekosa nini? Nina kasoro gani kwanza mizai? Kwa kuniangalia juu hadi chini. Nina kasoro gani? Na kweli hauna kasoro, lakini cha kushangaza sasa, Idi ameoa. Nampongeza kijana. Nataka ongeze na watatu, na wanne, na watano, usikie uchungu ambao nilikuwa napitia mimi. Endelea kukataa, ila umepandishwa cheo na tunajua mtaa mzima. Mkwendeni kwa bwana, wachawi wakubwa nyie, mtaendelea sana kuloga maisha yangu na hamtoniweza. Mimi ndo Zai bwana. Eti nimeolewa mke wa pili, eti we koma huko huko kwa mzee Musa, sio kwangu. Unalo bibi limekuganda, yani unaonekana tu dada, unalo mwaka huu. Nipishe niondoke zangu mie jamani, lakini nina furaha. Mungu huyu. Ehe. Unanisogelea nini Idi? Kaa kochi ile kule, sihitaji kukaa na wewe. Mke wangu. Usiniite mke wangu tafadhali. Huna mke kama mimi. Yaani umenizalilisha Idi, mtaa mzima unanicheka. Yaani umeenda kumuoa Mwajuma kweli. Kama kule ulikuwa una shida kuoa sikatai. Ndo Mwajuma. Ina maana uliamua kuniumiza kabisa. Yaani uliamua kunikomoa.
Niliamua kutafuta faraja nje baada ya kukosa ndani. Haukuwa kama mke, ulikuwa kama mpita njia. Haufanyi majukumu yako kabisa. Unategemea nini? Kwa Mwajuma imetokea tu. Ameonyesha kunijali. Ameonyesha kuwa mke kwangu. Wewe unategemea nini? Ndo Mwajuma. Mwajuma, unamjua vizuri? Ni kweli nyi wanaume. Umemwona hapa nyumbani siku mbili tayari umeshamwona kumweka ndani. Kisa unanikomoa mimi. Ina maana hapa mna tena mapenzi. Tunaishi kwa ajili ya kukomoana sasa. Mume wangu, ungesema unataka kumwoa mwanamke mwingine labda ningekuelewa, lakini Mwajuma umetaka kunikomoa. Sasa twende tuishi kwa kukomoana. Ndio ishatokea sasa. Na Mwajuma amenieleza vitu vingi sana kukuhusu Zai. Mambo yote ambayo ulikuwa unamwambia ameniambia kwa ajili ya mapenzi tu. Na mara nyingi nilikuwa namuomba ushauri. Alikuwa ananishauri vizuri sana. Kwa hiyo umeanza kumwamini Mwajuma? Haya, endelea kumwaminia, toka uende. Toka uende kwa Mwajuma, hapa umekuja kufanya nini? Nenda bwana, sihitaji mtu hapa sasa hivi. Najua itakuchukua muda kukubali. Ila nimeshaoa na inabidi muwe na mazamu sasa. We hata ukitaka kaa huko mwaka miaka miwili utajijua mwenyewe. Utajijua mwenyewe bwana. Sina muda. Yaani hata usihangaike kupanga hayo mazamu. Acha hasira zako. Alafu unajua Mwajuma anatakiwa aje aishi hapa. Kwa hiyo inabidi utulie na uache hasira. Yule ni mke wangu kihalali na wewe ni mke wangu. Pale unajua kabisa ni nyumba ya kaka na anakaribia kurudi hivi karibuni. Nini? Nimesikia vibaya au? Eti Mwajuma aje afanyeje? Wapi? Wapi baba wewe? Hapa? Hapana. Wewe una pesa Idi. Una maisha mazuri. Ndio maana umeamua kuoa. Kamtafutie Mwajuma kwake, sio hapa. Siwezi kuishi na huyu mwanamke hapa. Kwanza inawezekanaje? Yaani siwezi. Inabidi iwe hivyo. Mpaka kesho jioni inabidi umeshakubali. La sivyo nitafanya maamuzi magumu Zai. Sitaki upumbavu. Fanya bwana. Haunitishi. We, mdogo wangu umependeza. Yaani sura yako ina nuru sasa hivi. Hope sasa hivi umeshakaa sawa. Dada sina amna wewe. Kwanza umenisusa. Yaani hata unijali dada yangu. Nilivyoondoka pale kwako siku ile nilivyokuwa vibaya hivyo, nikajua labda mwenzangu utakuja hata kesho yake kuja kunisalimia wapi. Mpaka mimi nije kweli dada, lakini yaani mdogo wangu wewe acha tu. Ningekuja lakini ndo hivyo kazi za watu. Yaani hapa mwenyewe unavyoona. Leo tu ndo pako hivi. Ila kazi, natoka kazini nimechoka kama nini. Yaani hata kushika simu siwezi. Niseme tena kupigia na kuwa nimechoka wewe. Ila mdogo wangu mimi naamini wewe uko strong bwana. Kila kitu unaweza. Na nguvu unayo haswa. Ehe, niambie vipi mtiti wa huko? Dada nayaweza tena nayaweza vibaya mno mimi. Si unajua tena. Tayari nina experience. Nimewahi kuwa kwenye ndoa ya ukewenza. Kwa hiyo yani mambo nayaweza. Sema tu kitu kwa kinaniuma. Kwa nini Mwajuma ameamua kunisaliti? Dada Mwajuma ana siri zangu nyingi. Na alivyo mshenzi sasa. Amemwambia ule bwana kila kitu. Mpaka nilivyoenda kwa mganga juzi juzi kamwambia. Mpaka ninavyomtaka mzee Musa kamwambia. He, yani Mwajuma ni wa kuchoma moto. We, ikawaje? Ikawaje nini dada? Mimi nashindwa na jambo kwani? Mdogo wako hamna lalo nishinda. Nimeyapangua yote. Nimemwambia kwamba huyo Mwajuma alikuwa anakutaka kuanzia mwanzo. Ndio maana anakujaza maneno ya uongo. Ila dada Mwajuma ni mshenzi. Yote 9 10 sasa. Achia hiyo. Yule bwana sasa anataka Mwajuma aje aishi pale.
Na ndo ametoka kuniambia muda sio mrefu. Na mimi nikasema nije kwako dada yangu, maana sasa hivi marafiki mjini naogopa. Uje unishauri. Mdogo wangu, adui huwezi kumpata akiwa mbali. Kama kweli unataka kulipiza kisasi kwa Mwajuma, ni bora umwache aje, uje uishi naye. Uzuri mmoja mdogo wangu, wewe kazi unaiweza na ndoa unaiweza ukiwenza. Mimi aka siwezi, wewe umeshazoea. Yaani dada, umewaza kama mimi kabisa. Hakuna kutia huruma hapa. Nitamkomesha Mwajuma. Na kuaminia mdogo wangu, ila ndo ufanye uende, maana si unaona wateja wameshaanza kuja hapa. Sini karibu hii kazi bure, na ndo kazi naitegemea mjini. Sawa dada. Mwajuma, siku hizi kiushungi akikutoki. Mke wa mtu tena. Shoga yangu, unajua kuilinda ndoa vipi? Lazima mama, ndoa ngumu mjini hapa, shauri yako. Nakwambia, jana simemkuta mke mwenzio anabirika ya maji ya moto nje. Yaani anakuwinda vipi? Aendelee tu kuniwinda, lakini ndo nimeshakuwa mke mwenzie tena. Na hivi karibuni tutaanza kuishi kama mtu na dada yake. Ukewenza tena. Ye mke mkubwa, mi mdogo. Upo. Tena yule anakuja. Mbona kama unataka kukimbia? Raha ukiwenza mdundani babu. We msubiri aje mdundani. Mi simuogopi wala nini. Namsubiri aje, atanifanya nini?